Idara ya Utamaduni kwa kushirikiana na Baraza la Sanaa kutoka Zanzibar bado linaendelea na operation maalum ya kuwatembelea wafanyabiashara nguo ambao wamekuwa na tabia ya kuitumia midoli kwa kuivalisha nguo za ndani pamoja na nguo zisizokuwa na maadili kwa lengo la kuwataka wafanyabiashara hao waache tabia hiyo mara moja. Operesheni hiyo ambayo imeongozwa na Katibu wa Idara ya Utamaduni Dr. Omar Salum ambayo imefanyika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar, naye pia amewasisitiza na kuwataka wafanyabiashara nguo waache tabia ya kuivalisha midoli nguo za ndani kwa sababu kufanya hivyo sio utamaduni wa Mzanzibari. Na kwa baadhi ya nyakati midoli hiyo hupelekea kushawishika kwa baadhi ya vijana na kujawa na matamanio kutokana na baadhi ya midoli imetengenezwa kuwa na maumbile au mashepu yenye kuvutia. Na bado operation ya kuwafikia wafanyabiashara nguo ambao wamekuwa na tabia ya kuwavalisha midoli nguo za ndani, na itakapoonekana kuna haja ya kutoa adhabu kwa wafanyabiashara ambao wanashindwa kufuata maagizo, basi adhabu haitosita kuweza kutolewa dhidi yao. Lakini pia kwa upande wake, katibu mkuu wa Baraza la Sanaa Zanzibar Juma Chum ameelezea hali ilivyokuwa katika operation walioifanya ikiwa na lengo la kulinda silka na utamaduni wa Mzanzibari.
Biashara sasa hivi za midoli, kuna biashara inatumika midoli katika kuuza au kutoa huduma mbalimbali, hususan nguo. Ambayo hii kamishna wa utamaduni alianza ziara ya kupita madukani mle, lakini baadaye hata mkuu wa wilaya mjini nakumbuka Mheshimiwa Msaraka alitembea katika baadhi ya maeneo na kukemea hii tabia. Kwa hiyo ile midoli sisi tunachowaelekeza ni kwamba kama kwamba kuna haja ya lazima kutumia midoli katika biashara, ekeni ndani. Yule mwananchi ama mteja wenu atapokuja huko ndani ataona saizi ya nguo, muonekano wa nguo na baada ya kuvaa katika mwili wake. Kosa linalokuja ni kuweka hadharani katika hali ambayo inajenga taswira fulani, kwa sababu ule mdoli una taswira fulani ambayo inajengeka baada ya muonekano wa nguo hiyo ambayo inauzwa. Sasa inaweza ikaleta kidogo vishawishi vibaya ambavyo sisi kama serikali kwa umoja wetu, idara mbalimbali, mashirika mbalimbali ya serikali tunakemea vitendo vya udhalilishaji ili watoto, jamii yetu ibaki salama. Sasa vile ile midoli wakati mwingine inaibua hizi hisia, hatima yake tumekuwa tukiripotiwa matokeo kadhaa ambayo anayafanya utashangaa ni mtu mzima kwa mtoto mdogo, vijana wakati mwingine watoto kwa watoto. Pengine asbabu kwa tafiti za kawaida ni hata hii biashara inaweza ikawa ni sehemu. Kwa hiyo tumeendelea kuipiga vita na kukataza kuoneshwa hadharani. Lakini kama kuna maeneo ya stara ndani ya sehemu hiyo ya duka la biashara hiyo kwa inayouza nguo, basi kwa eneo ambalo haliko la wazi hakuna shida, anaweza akatumia kwa huko ndani. Lakini tuna